Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Richard Godwin, natokea huduma ya Jehovah Mercy Ministries in Tanzania. Huduma zetu ziko Dar es Salaam, ziko na Dodoma, Mwanza, Morogoro na Iringa kwa Tanzania. Kwa Marekani tuna kwa nje ya nchi tuna Marekani, lakini pia tuna huduma Burundi pia. Mungu awabariki sana. Nimeona ni vema wote hivi mkawepo kuliko ya kuzungumza kwenye media moja moja, kwa sababu ni kwamba tutachukua muda pia. Lengo langu ni kwamba watu wengi wamekuwa wanauliza kwa habari hii ambayo sasa hivi nafikiri inaenea sana, habari ya nabii kutoka South Africa anaitwa Alph Lukau kuweza kufufua mtu. Ndugu zangu, kwa sababu kutokana na maswali mengi ambayo watu wamekuwa wananiuliza mimi nabii, nimeona ni vyema nikajibu ya kwamba Alph Lukau kufufua mtu sio jambo la ajabu, ama kwa mtumishi wa Mungu kutumika kwa miujiza mikubwa kiasi kile sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida la kawaida la kawaida kabisa. Kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ni kwamba watu wengi wamekuwa wanatamani kujua mimi nitasema nini kuhusiana hasa na huo muujiza ambao Nabii Alph Lukau ameufanya South Africa. Nataka niseme kitu kimoja. Sisi wote tulio Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Ukiacha ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, lakini pia Yesu mwenyewe aliwahi kufufua mtu. Tena Yesu aliwahi kufufua mtu ambaye amekaa kaburini kwa muda wa takriban siku 3 na zaidi. Kwa hiyo kwa tukio la kufufuka mtu ama tukio la kufufuliwa mtu sio jambo la ajabu sana, hasa kwenye Injili. Lakini pia Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto, Biblia inasema kwamba kama sisi tunaamini ya kwamba Yesu alifufuka, basi yawezekana kabisa kwamba hata watu kuendelea kufufuka inawezekana wakaendelea kufufuka. Na sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba mtu anapokufa kwetu kufufuka ni jambo la kawaida. Sasa kuhusiana na swala ambalo Alph Lukau amelifanya, mimi sitaki kusema kwamba ule sio muujiza, ama sitaki kusema kwamba ni muujiza. Mimi ninachoomba ni kwamba Wakristo tuamini ya kwamba Yesu anaweza. Naposema ya kwamba Yesu anaweza, ni kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kufanya jambo lolote ambalo linaleta utukufu kwake. Nabii ama mchungaji yule Alph Lukau, yeye amefanya ambalo ameona kwake linaweza kumpa Mungu utukufu. Injili itahubiriwa iwe kwa heri ama kwa shari, injili itahubiriwa. Alph Lukau ni nabii mkubwa, ni mtumishi mkubwa sana Afrika ya Kusini. Yeye amefufua mtu. Siwezi kusema hajafufua ama nini kimetokea, lakini ameonyesha kwamba anaombea mtu na mtu anafufuka kutoka kwenye lile jeneza. Labda ningependa kitu kimoja, ndugu zangu, wale ambao Wakristo wanaomwamini Yesu, tuangalie jambo moja. Imani yetu isichanganywe ama imani yetu isitindikiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ni Mnigeria. Yeye aliwahi mfufua mke wake. Mke wake alikufa, lakini mke wake alipokufa akaona kwamba haiwezekani mke wake hajafa hajamuaga. Alienda akamwamsha mke wake na akamuuliza, kwa nini umekufa hujaniaga? Mke wake alikasirika kulingana na historia ambazo tunasoma kwenye vitabu, akamwambia kwa nini umeniamsha? Kwa hiyo ikabidi wazungumze machache na yule mwanamke akafa tena. Kwa hiyo jambo la mtu kufufuka sio jambo la ajabu. Ninachotaka niseme ni kwamba mimi kama Mkristo ama mimi kama mtumishi wa Mungu ninaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na bado Yesu akafufua watu wengine ambao walikuwa wamekufa. Kwa hiyo dunia ya leo mtu kufufuliwa sio jambo la ajabu. Na mimi niseme labda muujiza ambao mimi naweza nikaamini ni huo wa Alph Lukau ambao amefufua mtu na mimi naona. Yesu alifufua mtu, imeandikwa kwenye vitabu, hatujaona. Lakini tunaamini ya kwamba alimfufua Lazaro, ni vitabu vimeandika, hatukuona kwa macho. Alph Lukau ni nabii mkubwa sana. Alph Lukau ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya miujiza mingi sana na tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa tukio hili ambalo amelifanya, Kwa mfano ukiangalia hata kwenye hizi clip zake ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, unaona pale madhabahuni kwake kuna wheelchair ziko nyingi sana. Wale watu ni walemavu, wale watu ni wagonjwa, na amewaamsha kweli, wameacha wheelchair na wanatembea. Kwa nini ashindwe kufufua mtu? Kitu kimoja ambacho nataka Wakristo tukitazame ni kwamba tuangalie historia ya yule aliyefufuliwa. Kwanza sura yake inaonekana, maanake ni mtu anayefahamika. Ukiacha kuonekana kwa sura yake, yule aliyefufuliwa ana ndugu. Ndugu zake wanasema nini? Kama ndugu wanakiri alikufa, majirani wanakiri alikufa, hospitali labda vibali vimetolewa kwamba ni kweli alikuwa marehemu. Sisi wengine hatuna haja ya kuupinga sana ule muujiza ambao umeonekana. Mimi ninachotaka niseme ni kwamba watumishi wa Mungu tusipinge vitu bila kujua background. Hata sisi hapa Tanzania watumishi wa Mungu tupo. Inawezekana kesho Mungu akatupa hiyo neema ya kuamsha marehemu. Na kwetu sisi wa Kristo imani yetu imebase ama imani yetu imekaa sana kwenye kufufuliwa. Na kama imani yetu imelala kwenye kufufuliwa, basi tuamini katika ufufuo. Na tusichukue tu kwamba ufufuo uko siku ya mwisho. Leo kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kwa kufufua wafu kama Alph Lukau. Alph Lukau ameweza kuamsha wagonjwa wengi sana ambao madaktari walikuwa wanasema wagonjwa hawa haiwezekani kuamka tena. Lakini tunaona ameenda hospitali, amewaamsha wale wagonjwa na leo wana afya njema. Mara nyingi amekuwa anaombea watu ambao the light off, lakini Mungu anamtumia kwa kufanya hiyo miujiza. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimeona nikilijibu swali hili kwa pamoja itakuwa ni rahisi, hata watu wengine watapunguza kuniuliza hata kwenye simu zangu, kwa sababu haya ndio majibu ambayo mimi naweza nikayajibu. Wakristo tuamini juu ya miujiza ambayo Mungu anaifanya. Wengine nimeona wanaanza kutoa lawama zao. Imani yetu hairuhusu kulaumu mtu mwingine. Anayeruhusiwa kujaji juu ya muujiza ama juu ya huduma ya mtu mwingine ni Mungu peke yake. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeweza kumjaji Nabii Alph Lukau. Mungu ndiye anayeweza kujaji muujiza wa mtu mwingine yoyote. Mimi kitu ambacho naamini ni kwamba Alph Lukau ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Alph Lukau ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya huduma zake kwa standard ambazo sio za kawaida. Sasa haiwezekani akawa amefanya kitu cha kitoto kiasi hicho kwenye huduma kubwa kiasi kile. Vitu vingine tunatakiwa tuviangalie tu kwa macho, kwa sababu hata macho pia yanaweza yakaleta ushuhuda. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, jambo langu mimi ni hili ambalo nilitaka nilizungumze, ambalo litapunguza pia hata maswali mengi kwangu mimi Nabii Richard Godwin. Sasa ninaruhusu maswali kwa mtu yoyote ambaye ana swali la kuniuliza. Karibuni. Sijibu. Naomba nisijibu kabisa. Kwa nini nisijibu? Kwa sababu mashimo sauti yao kila mtu anaifahamu. Naomba mwandishi wa habari aniulize swali. Yes brother.
Majina naitwa IT Waga, mtangazaji wa ripoti ya
Sema kitu kimoja. Sisi kwetu watumishi wa Mungu, muujiza unakuja kulingana na Mungu anavyotaka. Na Mungu analeta muujiza kulingana na imani ya mtu. Kwa hiyo anaweza kafa mtu mwingine, ndugu wakiwa na imani ya kwamba huyu ndugu yetu anaweza akafufuliwa, akipelekwa kwenye huduma kwa imani anafufuka. Hata Yesu alimfufua Lazaro kwa imani ya ndugu zake Lazaro. Yesu hakufufua mtu pasipo imani ya watu, kwa sababu Mariamu na Martha walimfuata Yesu akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Kwa hiyo imani yao iliwaruhusu ule muujiza utokee. Kwa hiyo imani ya mtu inaweza kuleta muujiza, na kinacholeta muujiza ni imani. Kwa hiyo imani yako itafanya muujiza utokee, wala sio maombi ya mtumishi. Mtumishi anaweza kawa na nguvu kubwa sana ya kumwombea mtu, lakini kama mtu hana imani ya uponyaji, anaweza asipokee uponyaji. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba miujiza ya kufufuka watu itaendelea kulingana na imani za watu zilivyo. Naam.
Mimi nina swali fupi kidogo.
Ndio. Ndugu zangu, labda waandishi wa habari niseme kitu, kifo sio mpango wa Mungu. Sisi Wakristo tunaamini ya kwamba Mungu alimleta Yesu Kristo ili sisi tusife, tuwe na uzima, tena uzima wa milele. That's what I understand. Yesu mwenyewe alipokuwepo alisema mimi nakufa ili ninyi msife. Kifo cha Yesu Kristo kimetupatia sisi uzima. Kwa hiyo mtu anapokufa sasa hivi, kama huyu mtu ambaye Nabii Alph Lukau amemfufua, mimi naweza nikasema hebu tuchukue kwamba ule ni muujiza wa kufufuka mtu.
Mtu yoyote ambaye amefufuka kutoka kwenye kifo, maana yake sio kusudi la Mungu. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukapata ugonjwa lakini wa kulogwa. Unaweza ukapata kifo lakini cha kulogwa. Mungu akawa hajaruhusu wewe ufe. Na uwezo wa Mungu ni kuwarudisha ama kuwafanya wale watu wawe hai kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo kama huyu mtu alikufa kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu amemtumia nabii wake kumrudisha. Kwa hiyo si kila kifo ni mipango ya Mungu, japo vifo vingine ni mipango ya Mungu. Mungu anaruhusu mja wake afe, lakini katika miaka iliyokusudiwa. Mungu alisema miaka ya kuishi ni 70, ikizidi sana 80, na wengine wanaishi miaka zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kifo ambacho kiko nje ya kusudi la Mungu ni kile ambacho hakijaandikwa. Kwa Mungu ana uwezo wa kumrudisha mtu ambaye amekufa kinyume na mapenzi ya Mungu. Naam.
Yes, naitwa Gaston Tanzania wa VIP Media. Mimi napenda kuuliza kitu kimoja.
Ndio.
Siku hizi kuna makanisa mengi sana na huyu anaibuka nabii, huyu nabii, na ndio chanzo cha watu wengi kutokuamini kwamba kuna nabii wa kweli, tofauti na zamani.
Naam. Naam. Naam.
Na pia zamani kulikuwa kuna miujiza inatokea kabisa ya ukweli na unaona kabisa huyu ni Elia, hata kwenye kusoma Biblia lakini sasa hivi mengi yanatokea, watu nasikia wameenda Nigeria, wameenda Nigeria, na ndio maana watu wengi wanashindwa kumwamini Lukalo kama kweli ametumia nguvu za Mungu, si ndio?
Naam. Ndio.
Sasa sisi tunachotaka ni kuthibitishwa kwamba huyo kweli Lukalo ametumia nguvu za Mungu au ndo yale yale ya Nigeria.
Okay. Labda niseme kitu kimoja ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho kwenye Biblia yametabiriwa mambo mengi yaliyo mazuri na mambo mengi yaliyo mabaya. Yesu aliulizwa swali ya kwamba tukitaka kujua mtumishi wa uongo ama tukitaka kujua nabii wa uongo tutamjuaje? Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao. Hakusema mtawajua kwa matunda yangu. Yesu ana matunda yake ambayo yanajidhihirisha na yameandikwa. Sasa kama Yesu anajidhihirisha kwa matunda yake, maanake tunatamani tuone matunda ya Kristo, na matunda ya Kristo yaliyo mengi yamo kwenye maandiko. Tendo ambalo Alph Lukau amelifanya kwenye maandiko limo. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu ambacho kwenye maandiko hakimo. Yesu alikufa, alifufuka. Yesu alifufua mtu kwenye maandiko. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Benson Idahosa ambaye alifufua mke wake. Kwa kufufuka kupo. Sasa hizi ni nyakati za mwisho. Wako kweli manabii ambao ni wa uongo na wako ambao ni manabii ambao Mungu anawatumia kweli, wanafanya vitu vya namna hii. Jambo la msingi ni kwamba tuendelee kumwamini Mungu kwa sababu Mungu anafanya. Na ukitaka kujua kwamba jambo hili ni la kweli ama sio la kweli, ni imani yako. Amani ya Kristo ikiamua moyoni mwako ya kwamba jambo hili ni la kweli, basi ni la kweli. Lakini imani ikisema moyoni mwako ya kwamba jambo hili si la kweli, basi moyoni mwako jambo hili liwe sio la kweli. Naam.
Basi jitambulishe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.